Wateule. Bwana na awabariki.
Amen.
Naendeleaje?
Namshukuru Bwana.
Mwamba mashauri Yesu. Sasa kuna unabii nataka kutoa, sawa? Utawekwa kwenye rekodi zetu. Bwana asema hivi, kuna mvua kubwa sana inakuja kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, sawa? Yes, katika mvua hizi za masika. Sasa naona mji wa Dar es Salaam leo nzuri. Wakati tunaomba niliona mpaka wa bahari, nikaona maji yanataka kuvuka bahari, ule mpaka wake wa asili, kuleta maangamizi makubwa sana katika mji wa Dar es Salaam. Leo nzuri. Kwa Bwana akaniambia zuia jambo hili ili isitokee maafa makubwa kiasi ambacho watu wengi wamepoteza maisha kutokana na mafuriko yatakayotokea kwenye mji ule wa Dar es Salaam. Lakini mvua hii ni mvua itakayoonyeshwa kwenye ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki. Sawa? Ni mvua kubwa sana. Elewa vizuri? Mvua kubwa sana. Kwa Bwana akaniambia nizuie, sawa? Bwana asema hivi, madhara yaliyopangwa, elewa vizuri? Bwana asema hivi anazuia katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya kanda ya Pwani, sawa? Bwana asema hivi amezuia maafa makubwa ambayo yangepelekea kupoteza maisha ya watu wengi sana. Elewa vizuri? Lakini pia natabiri kwamba watu wachukue tahadhari sana. Elewa, kwa sababu mvua hizi ni nyingi, ni mvua mfululizo zitakazonyesha nzito, zitakazoambatana na mvua ya mawe, umeelewa vizuri? Pia kutatokea na upepo, umeelewa vizuri? Umenipata vizuri? Kwa hiyo lazima watu wachukue tahadhari, hasa wakati wanapoona majira haya yanakaribia, sawa? Au haswa wakati wa hayo majira, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wawe na tahadhari jambo hilo kwamba litatokea. Umeelewa vizuri? Ndio maana tunairekodi kwa ajili ya mahitaji ya watu mbalimbali, sawa? Umeelewa vizuri? Yes, ni mvua kubwa sana ambazo na mpango huu wa hiyo mvua kubwa na kuleta haya maasi na kila namna ya, ni mvua kubwa, lakini upande wa pili wamejaribu kusukuma ili kuyaleta hayo madhara. Ndio maana Bwana akasema nizuie. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Bwana asema hivi anazuia jambo hilo, sawa? Umeelewa vizuri? Yes, amezuia. Amezuia. Kwa hiyo mpango ulikuwa umepangwa na watu wa wale wanajimu na watu wa falaki, umeelewa vizuri? Bwana asema hivi anazuia jambo hilo.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Yes. Amezuia, amezuia. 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 Sawa teule?
Amen.
Yes, amezuia. Kwa huu ni unabii ambao utakaa kwenye record, sawa? Leo ni tarehe 10 mwezi wa pili. Unabii huu Bwana ameuachilia kutoka kwenye maskani ya Waumini Ujumbe wa saa yao kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Sawa teule?
Amen.
Bwana awabariki. Amen. Bwana elewa vizuri, nikaona Bwana anauteketeza, nikaona wachawi wanakanyagwa, wanapotea, asema Bwana wa majeshi, Mfalme mashuhuri Yesu. Nauona upanga wa Bwana ule unaokata kuwili, upanga unawaka moto, unawatafuta kila kona, asema Bwana Mungu, Mfalme mashuhuri Yesu. Elewa vizuri hapo. Yes. Na hii ni oda ya kinabii bila shaka yote. Elewa vizuri. Nimemwona Bwana akifanya hicho, akaniambia watanijua ya kuamini Bwana. Akaniambia wengine wanaomba kuua huduma, wengine wanataka kutengeneza mipango ya kutaka kuiua huduma. Nikaona cheneza. Yesu akasema, akaniambia watabie waingie wao ndani ya cheneza, watakufa, asema Bwana Mungu. Kuna misiba itaambatana, itaongozana, lazima wajue Yesu ni mwamba. Watajua kwamba Yesu ni mwamba mashuhuri. Wewe Bwana ananionyesha, naona natazama, wako wahubiri wawili katika taifa la Tanzania, mmoja yuko nchini Arusha, mwingine yuko Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam anajiita mtume mkuu, wa Arusha anajiita nabii mkuu. Bwana akaniambia washushe jukwaani, kwa sababu wamekataa Yesu. Bwana asema hivi, watakufa, watakufa.
Amen.
Moja kwa siku hizi kwamba Yesu atawafyeka, na haya mtayasikia.
Amen. Amen.
Mtasikia kwenye vyombo vya habari Yesu akazungumza kwa njia ya vitendo, wataelewa kwamba Yesu ni mwamba.
Amen. Amen.
Bwana ameniambia safisha jiji la Arusha, wanaokwenda na injili ya udanganyifu, safisha, asema Bwana Mungu. Na nimesafisha na imekwisha kuwa.
Amen.
Wataelewa. Iko misiba itaambatana ya wahubiri feki kwenye taifa la Tanzania. Lazima wajue Yesu ni mwamba. Na saa hii ameachilia ujumbe wa siku za mwisho.
Amen.
Bwana ananiambia washughulikie maaskofu feki, wale wajitao maaskofu lakini feki, wale wa sinagogi la Shetani. Bwana asema hivi, anapeleka upanga ndani ya makanisa yenu, mtaelewa kwamba Yesu ni mwamba. Na hii imerekodiwa hapa. Lazima wajue kwamba mwamba mashuhuri yuko jukwani na hakuna kumzuia.
Amen. Amen.
Nzuri, wacheze na moto mwingine, lakini wasicheze na moto wa Yesu.
Amen.
Nimeuona upanga unakunywa damu ya wachawi, na uona upanga wa Bwana unakunywa wahubiri feki wapo, asema Bwana wa majeshi. Mfalme mashuhuri, Mungu mashuhuri zama zote.
Amina.
Nimeona uchawi unateketezwa, na wasichokijua ni kwamba mnazuri hapa hakuna nguvu yote ya ibilisi inaweza kumzidi Yesu.
Amen.
Yesu huimeza nguvu ya shetani. Rudia pale nini ilitokea pale Misri wakati Musa alipofanya muujiza wa Bwana, fimbo yake ikageuka kuwa nyoka, ikalamba zile fimbo feki, wale majoka feki. Na hii itatokea kuelekea moja ya siku za mwisho. Yesu atateketeza, Yesu atafanya mambo haya bila shaka yote, na hakika itatokea. Ni tangazo la kinabii.
Amen.
Hii ni ofisi ya kinabii ya mfalme, anaitangaza na imekwisha kuwa.
Amen. Amen.
Ninaona miti inaanguka, naona miti inaanguka, mingine inashikiliwa inataka kurejeshwa, wengine naona katika ono la Bwana wanataka kula dawa, zile dawa za kuongeza umri wa kuishi. Ninasema kwa njia ya uchawi wenu natoesha dawa zenu, hakika mtakufa, asema Bwana wa majeshi. Wataelewa kwamba hayuko nabii mmoja wa manabii wa Yesu wamewahi kutokea duniani.
Amen.
Nimezuia dawa zao, hawatakunywa.
Amina.
Yes, nimezuia uchawi wao, hawatauongeza.
Amen.
Wewe hapa, ili wajue Yesu ni mwamba mashuhuri.
Amina.
Wewe hapa, wajue Yesu ni mwamba mashuhuri, na hii itatokea kuelekea moja siku za mwisho. Wataelewa. Kwanza na wakata wahubiri wawili, mmoja yuko Dar es Salaam anajiita mtume mkuu, vizuri, mwingine yuko Arusha anajiita nabii mkuu.
Amen.
Bwana asema hivi, hakuna mtume mkuu wala nabii mkuu. Nabii mkuu na mtume mkuu ni Yesu. Bwana asema hivi, kwa sababu aliwaonya akatuma ujumbe, mmeukataa. Bwana asema mtapoteza maisha yenu moja ya siku hizi hivi karibuni, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Naona unabii umetimia, naona watu wanaangalia kwenye simu, naona rekodi zimetoka, wa misiba inatangazwa,
Amen.
na hii itatokea bila shaka yote, kwa sababu ya kiburi cha fedha zao.
Amina.
Bwana asema hivi, anawashusha jukwani, asema Bwana majeshi.
Amen. Amina.
Na hii inakwenda sambamba na maaskofu. Bwana hapa, wajitao maaskofu, lakini maaskofu feki, wadanganyifu.
Amen.
Bwana asema hivi, upanga wake utawala.
Amen.
Hii itatokea leo, imerekodiwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024 kwa kalenda ya Maki Gregoria.
Amen.
Lakini huu tunaelekea kwenye mwezi wa mwisho wa kalenda ya Waebrania au kalenda ya zodiac. Watajua Yesu ni mwamba,
Amen.
wataelewa kwamba mwamba ni mashuhuri Yesu.
Amina.
Bwana kaniambia, toa unabii huo, toa, waeleze watu wajue mpango wangu ni nini. Yesu anaenda kusafisha madhabahu.
Amen.
Mungu na awabariki sana.
Amina.
Haya yatatokea, yatatokea.
Amen. Amina.
Kiburi chao. Naona wale wahubiri wengine feki wameingia maagano na ibilisi, wanakunywa dawa za kuongeza maisha kwa sababu wanafanya kazi za falaki. Bwana asema hivi, nimezuia falaki zenu, nimezizuia falaki zenu, hamtakunywa dawa za kuongeza umri. Ninasema, Bwana asema hivi, upanga wake umetumwa kwao, na hii itatokea moja ya siku hizi.
Amen.
Bwana asifiwe. Bila shaka yote itatokea.
Amina.
Huyu ni Yesu mashuhuri, Yesu Mungu afunuze mambo. Hii itatokea bila shaka yote.
Amina.
Watu hawajamjua Yesu. Yesu ni Mungu mashuhuri sana. Yesu ni mashuhuri sana. Akisema amesema, hii itatokea. Watu wengi wamepata vizuri.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Hii itatokea bila shaka. Naona tanzia Tanzania, sawa?
Amen.
Bila kuna unabii tulitoa hapa, hiyo imeshatimia. Umeelewa vizuri?
Amina.
Watu wafuatiliao mitandao mtaelewa. Tulitoa unabii hapa. Hii imetimia. Umeelewa vizuri?
Amina.
Wale wanaofuatilia mitandao utaelewa kitu hicho. Lakini naona tanzia kwenye nchi hii ya Tanzania. Tanzia, tanzia, tanzia. Umeelewa vizuri? Naona vilio, maombolezo ya kitaifa. Sawa?
Amen.
Yes, kuna watu wataendelea kushushwa jukwani na Bwana. Kwa namna gani mimi sijui.
Amen.
Lakini naona tanzia, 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 Tanzania. Vilio na maombolezo ya kitaifa. Hapa siendi ndani zaidi. Naachia hapo. Sawa?
Amina.
Tanzia, tanzia, tanzia nchini Tanzania. Vilio na maombolezo ya kitaifa. Na unabii huu ninaufunga katika mahesabu, kwa sababu wako wengine huwa wanatumia elimu ya falaki, wanaongeza umri wa kuendelea kuishi. Ninazuia, asema Bwana Mungu, na funguo ninayo.
Amina. Amina.
Yes. Kuna siku moja niliwahi kwenda kwa mchungaji mmoja, baba yake alikuwa ni mgonjwa sana. Lakini yule mchungaji baba yake alikuwa ni mchawi, sawa?
Amen.
Sasa wakati nimefika pale, nataka nimuone yule mchungaji, Bwana akaniambia, kabla Bwana kuniambia, dada mtu akanifuata akaniambia, mtumishi karibu na nini? Sasa kana anaeleza habari za baba yao, sawa? Bwana akaniambia baba yao mchawi. Na baba yao ndio ameshiriki kuua huduma ya huyu kijana wake. Kaambia okay. Kwa hiyo baba yake ni mchawi. Kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia subiri. Ghafla nikamwona mzee mmoja wa umri analetwa na boda boda pale. Mimi niko nje. Leo huduma iko huku, huku makazi ya watu. Ilikuwa mwaka juzi nafikiri. Mwaka juzi au yeye mwaka juzi. Kuja boda boda kaletwa mzee wa makamu. Yule mzee anashuka, anaingia kwa yule nyumbani kwa yule mzee. Bwana akaniambia, umeona huyu? Angalia alichoshika mkononi. Akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye mwili huwezi kuona. Rohoni nikaona ameshika majani. Na yale majani nayajua vizuri sana katika roho. Vizuri hapo. Nikamuuliza Mungu, majani haya ni ya nini? Bwana akaniambia majani haya anaenda kumpa mwenzake ili aongeze umri wa kuishi. Na hii ndiyo taaluma ya wachawi wanaoitumia. Nikamwambia nifanyeje? Akaniambia kausha hayo majani aliyobeba mkononi. Nikasema kwa jina la Yesu na kausha hayo majani yote yakapotea.
Amina.
Mzee akaingia ndani hakukaa kwa sababu hakuna kitu. Kabidi atoke akimbie, sawa?
Amen.
Nikaenda kwa yule mchungaji nikamwambia Bwana sema hivi. Ninaona saa mbele, saa inakwenda inataka kupita masaa, lakini nikamwona Bwana amezuia. Bwana akaniambia nirudishe mpaka 12. Nikamwambia Bwana sema hivi, baba yako atafariki. Yule mchungaji hakunielewa. Ilikuwa saa 9 hiyo. Fika 12 baba mtu safari. Yule mchungaji mpaka leo apokee simu yangu. Kumbe ni Yesu alikuwa anasafisha. Uelewa vizuri? Ili yeye ainuke. Mpaka leo simu yangu apokee. Mimi sikumuua baba yake. Mimi nilizuia upumbavu ambao wachawi wanafanya.
Amen.
Na hii ndio nawaeleza hapa. Nimekamata nguvu zote za wachawi.
Amen.
Hakuna kitu watafanya.
Amina.
Na wale wahubiri wote feki, hakuna kitu watafanya.
Amen.
Watajua yako maarifa ya ufunuo wa Bwana ambayo Yesu aliweka akiba, yatatokea kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Haleluya. Nimekamata.
Hawana namna. Nimekamata, asema Bwana, nimekamata. Ninaye hapa. Hawana namna. Leo zile. Lazima wachukue tahadhari. Umeelewa zile? Wataelewa zile. Bwana ananiambia nitoe tangazo. Muda wa msamaha uliisha. Sawa? Yes. Muda wa msamaha ulikwisha. Kwa hiyo haya yatatokea. Mimi nasema kile Mungu anachoniletea. Yes. Itatokea. Watajua Yesu ni mwamba. Naona wachawi wengine wanakuja. Leo jana leo wengine walikuwa wanakuja wanalia. Umeelewa vizuri? Mnalia nini? Mnalia nini? Walijua kwamba aka jamaa kanaongea ongea tu, akawezi kufanya chochote. Mimi sifanyi chochote, ni Yesu. Na hao wapinga injili hao. Hao wapinga injili. Namuona Yesu anawafuata. Natangaza hapa tarehe 11 mwezi wa pili 2024. Na wao muda wao wa huruma umekwisha. Wasinitafute. Wasinitafute shughuli itakapoanza kutokea. Tena haraka sana. Hii itatokea bila shaka. Na hakika. Naona wengine hapa kwa madhabahu wameanguka. Kisha. Bisha hiyo. Hiyo imekwenda hiyo. Hiyo imekwenda, imesafiri tayari. Wataelewa kwamba yuko Yesu mwamba mashuhuri. Elewa vizuri. Wako wengine walikuwa wanaingia kwenye maombi kushindana na huduma ya Yesu. Elewa vizuri. Wengine waliingia kwenye maombi bila kujua, kwa shinikizo. Yesu ananiambia usiwaue, wachape tu bakola. Nachukua mjeledi na wachapa, asema Bwana. Wajue kwamba Yesu ni mwamba mashuhuri. Yes. Wale waliofanya kwa kujua wanachofanya, wanasafiri. Hao watakwenda. Hao wanakwenda. Leo yule watakwenda na washushe. Waende. Sawa eh? Sasa wanatupotezea muda. Unabii huu umerekodiwa leo. Utaona mambo haya yakitokea. Bila nzuri, asema Bwana wa majeshi. Yesu ananiambia mimi ni roho, sizuiliki, hata weke ukuta nitapita kuwafuata. Umeelewa vizuri? Yesu hapiti mlangoni, Yesu ni roho. Umeelewa vizuri? Yeah, sasa unamzuiaje? Yesu ni roho, unaizuiaje? Eh? Leo mnaelewa vizuri? Yesu ni roho, unamzuiaje? Atapita. Atapita. Naona majeneza mengi. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa haya majeneza ngoja niyatume huko mbali natakiwa kwenda haya. Wewe jeneza nenda kule wewe. Atapakeni wafuateni hao. Au ukifika wavae waingie ndani ya majeneza. Asema Bwana wa majeshi. Watu wanaposikia huduma ya kinabii wanafikiria ni masiara sana. Huduma ya kinabii ni kitu kingine kabisa. Someni Biblia vizuri ili upate kuelewa mahesabu. Sio sifa. Elewa vizuri, sio sifa. Biblia inakwambia muaminini Mungu utathibitika, lakini waaminini wa nabii ndio watakaofanikiwa. Biblia ikukosea. Elewa vizuri. Yes. Hii imekwisha kuwa. Na muona Yesu ananiambia nimewafuata na tayari nishawamaliza. Kwa hiyo wanasubiri tu waanguke. Sawa eh? Yes. Wengine utasikia kichomi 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 jamani kichomi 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 hospitalini safari. Kichwa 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 jamani kichwa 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 safarini, yani hospitalini safari. Tena kwenye reception. Yani anafika kwenye reception safari. Wengine dawa itatumwa, itawekwa kwa njia ya sindano. Sindano inagoma, inasema hapana, kuna unabii ulitoka, kwa hiyo hatuwezi kupitisha dawa hapa. Wataelewa Yesu ni mwamba. Moja ya siku hizi kuna saa lazima Yesu ajithibitishe ili wengine wawe na adabu, ili Watu wengine wawe na nini? Na adabu. Hamtanielewa leo. Mwaka jana nilisema ninaona tanzia, naona huzuni katika taifa la Tanzania. Moja kati ya viongozi ambaye aliwahi kuwa kiongozi mkubwa wa taifa, naona huzuni mbele yake. Sawa eh? Juzi hapa wakati tuko kwenye maombi, na aliona anatazama sura ya huyu mtu imeletwa, analia kwa machozi na kilio kikubwa. Nilipomtazama katika ono, analia kwa sababu amemaliza safari, halafu wamemuuzia nini? Cheni feki. Kapewa dini badala ya ujumbe. Nilizungumza hapa, wale watendakazi wanaelewa. Uelewa? Usicheze na kitu inaitwa prophecy. Prophecy ni kitu kingine kabisa. Prophecy ni upanga wa Yesu. Ni hatari ukataa kuwili. Sio wa kuchezea. Kwa sababu hasemi mtu, bali ni Yesu husema. Uelewa? Nimetoa hizi nabii leo na zinawekwa kwenye record. Sawa eh? Mambo haya yatatokea haraka sana. Bila shaka yote. Haraka sana. Kuna vitu lazima vitokee ili watu wawe na adabu.
Amina.
Kwa sababu ukiacha tu hivi kila mtu mchuaji, lazima watu wawe na adabu. Naona kitabu Yesu amekileta, anaambia amini tu, imekwisha kuwa, nimesha saini kwa saini yangu kuu, nimemaliza. Hawa watu safari. Hawa wanajiita wakubwa, hawa wahubiri wakubwa, nimewafyeka. Alafu tuone mkubwa ni nani, Yesu au mkubwa ni nani? Watajua. Tuone mkubwa ni nani sasa. Mimi nimetabiri leo, kama wao wanajeuri na wao watoke hadharani watabiri. Kama hiyo jeuri wanayo. Huyo mmoja wa Dar es Salaam nilifika ofisini kwake kumpelekea ujumbe akakataa. Nikamwona Bwana Yesu kwenye ono, akaniambia huyu namkata kichwa huyu. Leo nikiwa ofisini Mungu nikaona amemkata kichwa, anambia safari huyu. Hana akili huyu. Mkubwa nani? Mkubwa nani? Mkubwa wanadamu. Ukuwahi kufa wewe ukafufuka. Ukubwa wote wapi? Watu wa mataifa wana vituko. Watu wa mataifa wana vituko. Na hizo nguvu na kila kitu, hata robo tu ya upako wa Paulo nabii hawajaufikia robo. Mabega yameinuka juu tayari. Sasa watajua kwamba Yesu ni mwamba mashauri. Hiyo imekwisha kuwa. Sawa eh?
Amina.
Nimemaliza, nimeufunga unabii huu kwa muhuri wa Roho, na hizo mbinu zao zote nimezikamata, nimeziteketeza, hakuna atakayeongeza.
Amen.
Nimetoa tangazo kama nabii wa Bwana aliye mdogo kabisa kati ya rekodi za manabii wa dunia ambao Yesu aliwahi kuwatuma duniani. Ni nabii mdogo kuwahi kutokea katika historia ya nini?
Amina.
Ya Biblia ya Yesu. Nimesaini kwa saini ya Bwana, na udogo wangu huo waende wafute kama wanaweza. Wakafute hii kama wanaweza.
Amina.
Wakafute kama wanaweza, na udogo nilionao. Hiyo imekwisha kuwa hiyo. Imekuwa. Hao hapo. Kwisha. Kwenda na maji. Pango roho ni hatari sana. Pango roho inatisha. Pango roho ni kitu kingine wateule. Sawa wateule? Imekwisha kuwa. Basi tuendelee na huduma zingine. Unajua Bwana asema hivi, kuelekea moja ya siku hizi dini mbalimbali za dunia zinataka kuanzisha kongamano la vikao vyao kwa ajili ya kukubaliana na mifumo ya ushoga na usagaji. Leo ndio maana niliona viongozi wa kidini wanakwenda ndege. Sawa eh? Ndio maana Bwana akaniambia wakati hao. Kwa hiyo Bwana asema hivi, nalizuia ile kongamano sasa hivi. Yes. Linazuika, asema Bwana. Dini mnazoziamini zimeandaa mkakati huo. Bwana asema amezuia.
Amina.
Yes, ndio maana nawakata vichwa ili wajue. Wao wanajua wanachokifanya, kwa sababu nyuma ya pazia kuna fedha nyingi zimeandaliwa kwa ajili ya mambo haya.
Kwa Bwana asema hivi, nimezuia, nimezuia, asema Bwana wa majeshi.
Amina.
Nimezuia, nimezuia, asema Bwana wa majeshi, mfalme mashuhuri. Naona wengine wanakuja wanalia na mavazi yao ya kikasisi, wanalia, wanapiga magoti mbele ya mfalme Yesu. Yesu anawafukuza, Yesu anawafukuza, Yesu anawafukuza.
Amina.
Na unabii watakaposikia, wengine watataka kuandaa vita, watataka kuandaa mikakati yao ya siri, wasikie unabii huu. Bwana asema chochote watakachokifanya Yesu atawakatilia mbali kabla ya majaribu yao.
Amen.
Aibu, vilio na maombolezo yataendelea, asema mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo, mfalme, mwamba mashuhuri kabisa Yesu. Wateule bado tungalipo ulimwenguni, bado tupo, hatujaondoka, waelewe hiyo, bado kanisa lipo.
Amina.
Elewa. Yes. Na huo umoja wao, umoja wa madhehebu ya dunia WCC. Bwana asema hivi, sasa anaenda kupitisha bakora, watatofautiana wao kwa wao mpaka ujumbe uenee kwenye mataifa yote ya ulimwengu kabla ya kuja kwa Yesu.
Amen.
Huyu ni Yesu mfunuzi wa mambo. Yes. Ninatuma aibu, vilio na maombolezo juu yao kwa sababu wamemwacha Bwana, kwa sababu ya tamaa ya fedha. Wengine wanaweza kusema, mbona nabii huyu leo anatabiri watu kuondoka? Lazima mchawi astahili kuishi kwa sababu ni msumbufu wa jamii.
Amen.
Lazima iwe hivyo. Yeye ni Bwana asema hivi. Na wafukuza hao viongozi hao waliovaa mavazi ya kikasisi, ondokeni mara moja.
Amina.
Siwataki kuona. Namuona Yesu amewakanyaga wote, wamepotea.
Amen.
Misiba, vilio kwenye viongozi wa vidini walioshibukia mambo ya ushoga na usagaji na uchafu. Kutatokea na vilio na maombolezo katika taifa hili, kutoka bara la Afrika na maeneo mbalimbali ya dunia, ili wajue kwamba Yesu ni mwamba mashuhuri ambaye hataki upumbavu.
Amen.
Tuko bado hatujaondoka, tupo. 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 Naona kitu mfano wa moto wa Bwana unawaka, unawaka ule, ile nguzo ya moto inawaka, inawaka kwa hasira, inawafuata hao watu. Naona moto unawachoma, wengine watakula vyakula vitamu, ndani vitageuzwa kuwa sumu kali, wasioielewa imetokea wapi. Huyu ni Yesu, furuzo mambo. Wengine watapata matatizo ya ugonjwa wa kansa utakaokula miili yao kwa haraka, majibu hawatakuwa nao, madaktari watakuwa ndege kutafuta huduma, lakini madaktari watakwama kwa sababu nimezuia jambo hilo, ili wajue kwamba Yesu ni mwamba mashuhuri. Lazima tusafishe dunia hii, kwa sababu ujumbe bado upo. Umeelewa? Yes. Watu wacha kwa tukishaondoka waendelee na uchafu wao.
Amen.
Umeelewa? Yes. Sasa yuko mtu sasa hivi yuko mahali anatusikia, anafanya maombi kinyume na hili. Sasa nampa salamu. Bila nampa onyo la kwanza, nampa onyo la pili, nampa onyo la tatu. Bila uzuri.
Amen.
Bwana asema hivi, utapigwa bakora kali kuwahi kutokea na utajua kwamba Yesu ni mwamba.
Amen.
Bwana ananiambia yuko mmoja saa hii anafanya maombi kinyume chako, amekwisha huyo.
Amina.
Unacheza na huduma ya Yesu. Kama uielewe, iache endelee na safari yake. Kaa pembeni, acha mahesabu ya roho yaendelee. Kama huna majawabu, Belazoria. Siku ile niliposema kama wana uwezo wachukue Biblia wainue juu waje waape. Biblia ya Yesu muonekano wake ni Biblia nyekundu, iko angani saa hii. Kama wana jeuri waende rohoni wakapinge jambo hilo.
Amen.
Kama wana jeuri hiyo, wewe ni Yesu. Sizungumzi isipokuwa nimeona katika ono la Bwana.
Amina.
Huyu ni Yesu, funuzo mambo.
Amina.
Kuna mwingine wa kuimba au tumemaliza eh? Okay. Okay, basi Tunamshukuru Mungu, tumpigie Yesu makofi. Yesu mfunuzi, mfunuzi wa mambo. Sawa teule? Elewa vizuri. Ilipata hiyo. Ilipata vizuri. Leo Yesu amekuja na namna nyingine kabisa, eh? Isiyoeleweka kabisa. Nikimaliza mahubiri, ndugu Gaspar, Jimmy na Samuel tatuimbia ule wimbo ambao aliimba Samuel mwishoni wakati tunamaliza. Sawa, eh? Bwana anataka nyimbo hiyo iimbwe. Mfalme mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo. Namuona hapa anasema mimi ni mwamba, wajue hilo. Yes, imekwisha kuwa. Basi. Yaani nimeutuma upanga wa Bwana umkate. Wewe atakufa. Yule ambaye alipita kwenye yule akavuka ataondoka. Yule nilimsahau. Sababu yeye alipewa pewa huko ujanja ujanja, nenda kaandika maneno haya na nini, velocity. Yule atangoka. Ujinga si hatutaki. Lazima wajue huduma ya Yesu hazitaniwi, sawa? Tania mengine lakini usitanie huduma ya Mungu. Kama ulijua tunatania basi wasubiri waone safari zitakazowakuta. Na hatutanii, tuko serious haswa. Sawa? Yes. Yeah. Na niliwaambia nimeiandika kwa kalamu ya mwana wa Adamu. Imeandikwa, imesainiwa. Yes. Basi sawa. Tuanze. Nchi ya Tanzania itapokea msiba mwingine wa kitaifa, sawa?
Amina.
Yes, kwa sababu kiongozi mmoja mstaafu, siwezi kumtaja kwa jina lake lakini namjua, sawa? Bwana sema hivi amemaliza maisha yake ulimwenguni.
Amina. Amen.
Bilaza naona amemaliza muda na Bwana atamuondoa ulimwenguni. Bilaza hii itatokea hivi karibuni.
Amina.
Kiongozi aliyewahi kuwa kiongozi wa kitaifa, sawa? Katika ngazi gani sisemi, naye ataondolewa duniani, sawa? Na mfalme mashuhuri Yesu. Hii itatokea hivi karibuni bila shaka yote. Bwana awabariki. Leo tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Unabii huu umetolewa.
Amina.
Bwana na awabariki.
Amen.
Sema hivi, kutatokea na misiba mingi barani Afrika ya viongozi wa ngazi za juu. Vizuri, walioko madarakani.
Amina.
Kwa ngazi gani sisemi. Naona misiba mingi itatokea kutoka kwenye bara la Afrika. Bwana na awabariki. Leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Mungu awabariki sana.
Amina.
Barikiwe. Tazama mfano wa shamba linalimwa, nikaona mbegu ya aina moja inapandwa shambani, lakini kulionekana mfano kama vile mbegu nyingine inataka kupandwa kinyume na hicho. Bwana akaniambia hiyo mbegu nyingine iondolewe haraka. Bwana asema hivi, wachungaji, wainjilisti, wahubiri, mitume na manabii, mnaohubiri injili isiyotokana na mbegu halisi ya Yesu. Bwana asema hivi, ondoeni hiyo. La msipofanya hivyo, Yesu ataondoa jukwani. Yesu mfalme mashuhuri ataondoa jukwani, na mlichokipanda Yesu atakibadilisha kuwa uharibifu, na mambo yote yatakuja juu ya vichwa vyenu wenyewe, kwa sababu mmeacha kukemea dhambi, mmeacha kuonya watu, mmeacha kuliandaa kanisa la Yesu. Bwana asema hivi, tubuni dhambi, geukeni, badilisheni yanayoendelea ndani ya makanisa.
Amina.
Asema Bwana wa majeshi, mfalme mashuhuri Yesu Kristo, Mungu wa zama zote, au Yehova wa zama zote. Amina. Imekwisha kuwa.
Amen.
Yes. Imekwisha. Bwana asema hivi, naona bendera ya jeshi moja, sitaitaja, naona bendera imeshushwa nusu mlingoti, sawa eh? Kutatokea na kifo, sawa eh? Cha kiongozi mmoja wa ngazi za juu, kwenye jeshi gani sisemi, kwenye nchi gani sisemi. Yes. Lakini bendera naijua ni ya nchi gani.
Ni jeshi la nchi gani? Itabaki katika rekodi hizo, sawa? Na hii itatokea kuelekea siku za mwisho. Elewa vizuri? Yes, itatokea. Itatokea. Na pia niliona ule unabii unahusu kutatokea na msiba mwingine wa kiongozi ya juu Tanzania mstaafu, sawa? Simtaji kwa jina, lakini itatokea. Niliona watu wakitazama simu, habari imetoka, sawa? Kifo kimetokea, sawa? Yes, bila shaka yote itatokea kuelekea siku za mwisho. Amini, itatokea katika hizi siku za karibuni, sawa? Bwana na awabariki. Imekwisha kuwa. Mungu awabariki sana. Amina. Leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024, Bwana asema hivi: Tanzania itapokea msiba wa mke wa kiongozi mmoja aliyewahi kuwa kiongozi wa ngazi za juu za Tanzania, atapoteza maisha hivi karibuni. Sasa majira yake yamefika mwisho. Huu ni unabii mojawapo ambao bila shaka yote Bwana atautekeleza. Unabii wa pili, tarehe 17 mwezi wa pili 2024, Bwana asema hivi: kutatokea na mfumuko wa bei, na hii inatokana na kuongezeka kwa gharama ya mafuta. Mafuta yatakwenda kuwa ghali mara mbili ya kiwango cha sasa, itakaopelekea mfumo mzima wa uchumi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki utayumba kiasi ambacho kutatokea na mifumuko ya bei kwenye nchi hizo. Naona nchi Rwanda, Burundi, naona Kongo, naona Uganda, Tanzania, Kenya, pamoja na maeneo ya Afrika ya Kati kwenda mpaka kwenye pembe ya Afrika. Kutatokea na hali hiyo ambayo italeta madhara. Kwa hiyo watu binafsi na serikali za mataifa hayo yafanye uchunguzi wa kina kuonekana, kufuatilia mwelekeo wa upandaji wa mafuta, lakini itapanda kwa sababu hiyo nguvu haiko kwenye mikono yao, ni nguvu iliyotoka nje itakayopelekea maisha kuwa ghali, chakula kitapanda bei, gharama za usafiri zitaongezeka. Umeelewa vizuri? Yes, na huduma mbalimbali zitaongezeka kutokana na mfumuko huo mkubwa wa bei unaoletwa na matumizi ya mafuta. Njia pekee ambayo naweza kushauri kwa muda mrefu, serikali za maeneo haya wajaribu kufanya tafiti za kina kugundua vyanzo vya gesi ili iweze kuwa mkoa mbadala katika miaka inayokuja. Hii nimeisema ni matukio ya hapa karibuni, lakini ninajua kuna nini kitatokea huko mbele ya safari katika miaka ijayo. Kwa hiyo serikali za mataifa haya unaweza kuchukua kuliangalia huo mtiririko mzima ili waweze kujiandaa na hiyo hali ambayo bila shaka yote itatokea. Bila shaka yote itatokea kuelekea moja ya siku hizi za karibuni. Mungu awabariki sana. Amina. Bwana awabariki. Tunazungumza saa hii na ukanda wa Afrika Mashariki na pembe Afrika. Bwana asema hivi, moja ya siku hizi za karibuni kabisa, ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na pembe Afrika, kutoka maeneo ya Msumbiji, pita maeneo ya Kongo, Afrika ya Kati, zunguka iache Zimbabwe kidogo, zunguka ichukue Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Ethiopia, Somalia na baadhi ya mataifa ya pembe Afrika. Bwana asema hivi, kutatokea na njaa kali sana kuwahi kutokea. Ni njaa kali sana itakayoambatana na upepo, na huo upepo utakuwa na vumbi jepesi litakaozalisha matatizo ya ugonjwa wa kifua. Kutatokea na hali ya ukame mkali sana. Kutatokea na Na huo ukame mkali ukiambatana na hiyo hewa ambayo itakuwa ni hewa yenye kuchoma mianzi ya pua, kwa sababu kutakuwa na joto kali sana, mfano wake haujawahi kuwako. Katika moja ya siku hizi hili jambo litatokea. Bwana asema hivi, mataifa ya ukanda huu, nazungumza na serikali za ukanda huu. Bwana asema hivi, yako mambo yafuatayo wanaweza kufanya. Jambo la kwanza, mataifa yaweke akiba ya chakula katika mvua zitakazokuja au namna yoyote ile. Mataifa haya yaweke akiba ya chakula ya kutosha bila shaka yote. Namba mbili, serikali za ukanda huu waandae njia mbadala ya maji, kwa sababu mabomba hayatatoa maji. Kutakuwa na ukame ambao haukuwahi kutokea katika miongo hii iliyopita. Mabomba na yaona yakifunguliwa hayatoi maji, yatakuwa yanatoa hewa tu. Umenipata vizuri? Maji yatakauka bila shaka yote. Kutakuwa na matatizo makubwa ya umeme. Kwa serikali za ukanda huu ziweke utaratibu mwingine, kwa sababu umeme utakatika, hasa vile vyanzo vya umeme vitokana na maji bila shaka yote. Kwa umeme utakatika bila shaka yote, kutakuwa na shida kubwa sana. Lakini naliona, natazama katika ono la Bwana, niliona watu wa Masai wanakuja mbele yangu wanalia, wamama wa Kimasai. Na nilipowatazama nikaona natazama mifugo inakufa, ikapelekea mpaka wanadamu pia walipoteza maisha katika lile ono ambalo Bwana alinionyesha. Naliona natazama vilele vya milima vyote vimekauka, barafu zote zimekauka. Nikaona watu wanalia, mianzi ya pua inapitisha joto kali sana. Watoto walikuwa wanalia, wamama wanapepelea watoto. Hali ilikuwa mbaya sana bila shaka yote. Utatokea ukame mkali kuwahi kutokea katika ukanda huu. Nazungumza pia na watu binafsi, wafanya biashara, nazungumza pia na watu binafsi wenye uwezo. Bwana asema hivi, wenye uwezo wachimbe visima virefu vya miamba kwa ajili ya kuhifadhi uhai. Bwana asema hivi, wenye uwezo wa kuweka akiba ya chakula waweke akiba ya chakula. Naliona natazama nchi hii ya Tanzania, mfano niliona makontena makubwa yanakuja, barabara nzuri, yanaleta chakula. Itatokea kama zama zile za yale mahindi ya njano, bila shaka yote itakuwa. Naliyaona hayo mahindi, niliona hiyo misaada ikitokea. Nazungumza na serikali za ukanda huu. Bwana asema hivi, waweke akiba ya chakula. Jambo hili litatokea. Hali yake ni mbaya sana. Naliyaona hayo kabla hayajatokea. Leo Bwana ameniambia niyaseme sasa na kuweka record. Kutatokea na njaa kali sana. Watu binafsi wenye uwezo wajaribu kununua solar power. Wanunue solar power ziwe akiba kwa wakati huo. Sababu umeme huu tunaotumia katika mataifa mengi, umeme huu utaleta shida kwa wakati huo. Watu wanunue solar power, ndio njia pekee ambayo inaweza kusaidia. Kwa sababu majenereta pia kutakuwa na shida, kwa sababu gharama ya mafuta itaongezeka sana katika kipindi hicho. Bei ya mafuta itakuwa iko juu sana. Kwa hiyo waweke akiba, wanunue sasa solar power, ziwe akiba kwa ajili ya kipindi hicho. Bila shaka yote jambo hili litatokea ukanda huu wa Afrika, hasa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati pamoja na pembe ya Afrika. Naliona mambo haya yakitokea, hali itakuwa mbaya kuwahi kutokea. Bila shaka yote jambo hili litatokea. Unabii wa pili, Bwana asema hivi, naliona natazama jengo moja la makao makuu ya serikali, niliona bendera ikashushwa nusu mlingoti. Sijui nini kitatokea, lakini niliona jambo hilo, ila niliona majonzi na maombolezo. Jambo hili litatokea katika moja ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sitasema wapi, lakini naliweka hivi, lakini saa likitokea record hii itakuwa revealed. Bila shaka yote litatokea. Litatokea, litatokea. Litatokea. Litatokea, litatokea. Lakini kwa Watanzania wachukue muda wa kutosha, kwa sababu kuna mambo yatatokea.
Katika taifa hili. Kuna mambo mazito yatatokea. Watu waingie kwenye maombi kuomba ili hayo ambayo nimeyaona yasitokee. Narudia tena, Watanzania waingie kwenye maombi. Yamkini Mungu anaweza akageuza. Naliona mahakama kuu ya kimbingu imekaa, naliona natazama, moja kati ya viongozi fulani, sihitaji ni ngazi ipi, naliona natazama, hukumu imewekwa mbinguni. Ilipokwisha wekwa, naliona mtu aliyevaa vazi jekundu. Baadaye nikaona natazama vazi akabadilishiwa, akavaa vazi la zambarau. Baadaye hukumu ikatoka. Jambo hili litatokea hivi karibuni. Watanzania wanaosikiliza unabii huu wachukue tahadhari, waingie kwenye maombi, yamkini jambo hili lisitokee, lakini litatokea, litaleta huzuni kubwa sana katika taifa hili. Huzuni ni kubwa sana. Kuna tukio litatokea bila shaka yote. Kuna tukio litatokea, tukio litatokea, tukio litatokea. Watanzania wachukue hatua ya kuingia kwenye maombi. Yamkini Mungu, yamkini Mungu ataliondolea mbali. Sasa tatizo la mataifa haya ya dunia ya leo, unabii unapotoka watu wanapambana na mtoano unabii. Umepata vizuri? Badala ya kukaa na kutafuta majawabu ya kiroho. Umepata vizuri? Utaona watu wanainuka na matamko. Umepata vizuri? Lakini nawaonya, jambo hili limetoka kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye amenituma niseme. Ndio maana nimetoa tahadhari, kwa sababu unabii unapotoka, unabii huo unatoa njia. Nimewaambia hapa, na wote wanaosikiliza wachukue hatua ya kwenda mbele za Mungu. Yamkini Bwana atazuia tukio ambalo bila shaka litatokea katika nchi hii. Bila shaka yote litatokea. Litatokea, litatokea, litatokea. Kwa hiyo watu wachukue hatua, sio jambo la masihara. Kwa sababu hilo ambalo nimeliona likitokea katika ngazi yoyote ile, sijahitaji ngazi hapa, ngazi yoyote ile, kutaleta jambo fulani ambalo halitakaa sawa katika nchi kwa muda fulani. Kwa hiyo linawekwa kwenye record jambo hili. Jambo hili litatokea bila shaka yote. Litatokea. Jambo hili litatokea. Bila shaka yote litatokea. Litatokea. Kwa hiyo Tanzania wachukue jukumu la kuingia kwenye maombi. Yamkini Mungu anaweza akaliepusha. Kazi ya nabii ni kuona kile Mungu anachokitaka na kukisema ili watu wachukue tahadhari. Ni jambo gumu, lakini ndivyo lilivyo, na bila shaka ndivyo hasa litakavyokuwa. Ila watu waingie kwenye maombi, waombe, wasidharau, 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 wasidharau. Basi Mungu awabariki.
Yao wenyewe watakufa. Yesu hatawaacha. Watakufa lema kabisa, akufa. Huu mvinyo waliochanganya na maji. Mmoja nikaona kwenye ono, Bwana ananiletea, ananiambia divai yangu wanataka kuichanganya na maji. Sasa wasubiri, Yesu atawajibu kwamba divai ya Yesu sio ile yenye chachu, ile divai sio na cha huwa haichanganywi na maji, inatakiwa ikae kwenye chupa mpya. Kiwango ambacho inazidi kudumu ndani ya chupa ndio nguvu inaongezeka. Elewa, ile ambaye Mungu alimtokea Ibrahimu, elewa, akampa mkate na divai, ile ambaye Yesu aliifanya tena mkate na divai kwenye Mathayo Mtakatifu sura 26 mstari wa 26 na Mwanzo sura 14 mstari wa 17 mpaka 20. Umeelewa vizuri? Sasa wanataka kuchanganya na maji.
Huwezi kumchanganya Yesu na Ibilisi. Huwezi, never. Ndio maana leo Bwana alitaka watoto ndio wapande vijana hao mashuhuri wa Yesu. Belozoro ameleta ujumbe mashuhuri kabisa.
Amina.
Belozori.
Amen.
Yaani mimi hapa mnavyoniona isingelikuwa Yesu, ningeshaondoka duniani muda mrefu sana. Yaani kuna watu wanaloga, kuna watu wananitupia mishale. Bwana ananiambia bila mimi usingeishi. Yaani hawataki. Unajua ni chuki kabisa ndani imejaa. Hawataki. Kwa nini ya ujumbe? Ujumbe wa Yesu unawaka moto. Hawataki hata kusikia. Sasa sisi tunaikemea dhambi, sawa eh? Lakini wako wanaohubiri mambo ya dunia na ni machafu na wanayajua kwamba haya ni machafu. Ndio wanapigwa makofi. Hii dunia hii ulimwengu wa ajabu sana. Ndio watu wanaopigia makofi hao. Jumbe hizi wateule zinahubiriwa kwenye maskani hii kutoka jiji la Arusha katika bara la Afrika. Ujumbe huu rasmi umeanza mwaka 2023. Hii tunaenda 2024. Sawa eh? Jumbe hizi sio za mwanadamu. Jumbe hizi ni za Bwana. Na ukitaka kujua kwamba hizi jumbe ni za Bwana, niliwaambia chukua, nenda kamuulize Bwana Yesu. Yesu atakuja kujifunua kwako. Elewa vizuri. Yes. Usipuuze. Sasa majira yamekwisha. Sawa eh? Majira yamekwisha. Yes. Majira yamekwisha. Majira yamekwisha kabisa. Wetu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema, pokea heshima. Asante kwa ajili ya mahubiri, tunakupa heshima yako Mfalme. Pokea heshima Mfalme, Mungu mashuhuri, kwa jina lako takatifu, amen. Kieni matangazoni.
Naona wachawi wanamwagiwa maji ya moto na mfalme.
Amen.
Watajua kwamba yuko mwamba mashuhuri Yesu mfuruzi.
Amen.
Yes. Usiku wa leo kuna kazi walikuwa wanafanya rohoni. Elewa vizuri. Yes, kulikuwa na mapambano wanafanya.
Amen.
Hawataweza. Yaani hawataweza. Wajue hivyo. Haiwezekani. Imeshindikana. Haiwezi kutokea. Elewa vizuri. Yes. Kama wana uwezo wa kuhamisha mlima, mfano mlima Meru ukatoka sasa ukaenda Manyara, umeelewa vizuri? Basi wataweza jambo hilo.
Amina.
Wafanye tu zoezi wa uhamishe mlima uende Manyara sasa hivi.
Amen.
Umeelewa vizuri? Kama hawana huo uwezo, basi swala hili haliwezekani.
Amen.
Kama mlima Kilimanjaro wataweza kuleta Arusha na mlima Meru ukaenda wapi? Ukaenda Moshi, basi jambo hilo wataweza. Kama hesabu hizo ndogo tu hawawezi, basi watulie. Elewa vizuri? Ilikwisha semwa, imemalizwa. Naona kwenye ulimwengu wa roho wanaandaa maneno machafu. Elewa vizuri? Kuzungumza mambo machafu. Elewa vizuri? Hawataweza. Wao wanyamaze kimya. Kama wao sio, watulie kimya. Sawa eh? Lakini kuingilia huduma ya Mungu ni ngumu, ngumu sana. Huwezi kusalimika hata kidogo. Elewa vizuri? Huyu ni nani anasikiliza mpira hapo? Hebu mwambie nasogee mbali. Si tuko kanisani. Elewa vizuri? Yes. Kwa hiyo lazima watu wawe na adabu na Bwana, sawa eh?
Amina.
Haya mambo ya ulimwengu wa kwisha, unaangalia mtu kanyoa denge, wengine wamevaa wamepiga matatu ya puuzi mtupu. Elewa vizuri? Ni upuuzi mtupu.
Unamsujudia mwanadamu mwenzako, umeelewa vizuri? Ni uenda wazimu. Ni upuzi. Unajua tatizo la wanadamu leo, hawana adabu mbele za Mungu. Hawamuogopi Mungu. Umeelewa vizuri?
Amina.
Hawamuogopi Mungu hata kidogo. Sasa hawajui saa tulio nayo ni saa mbaya kuwahi kutokea. Yesu atajidhihirisha duniani wazi wazi. Sio saa kulea ujinga. Umeelewa vizuri?
Amina.
Piga tattoo sio nini, mpira umetokea wapi bwana? Ushakufuatilia? Ulikuwa design wapi? Michezo ilikuwa designed na Alexander the Great, mfalme wa Macedonia, mfalme wa kwanza wa dola la Macedonia. Wakati ameanzisha mifumo ya miungu yake. Umeelewa vizuri? Wakaanzisha masuala ya sports and games wakati huo. Na ukitaka kujua ni miungu, angalia hivyo vilabu vya mipira mbalimbali duniani. Wana logo, wana imani ziko kule ndani. Ni miungu inayoabudiwa. Ni dini nyuma ya pazia. Na ukitaka kujua, wafuatilie wanayofanya ndani yake. Angalia alama unazozitumia wakati wanafunga magoli. Unaona vizuri? Angalia utaona ni miungu inaabudiwa. Unaabudu kitu usichokijua. Sports and games forward. Unaona vizuri?
Amen.
Juzi nimerudi nyumbani nikaona mke wangu kuna TV moja imewasha, nikaangalia kulikuwa na mchezo fulani unachezwa. Sasa nikasema ngoja niangalie nini kinaendelea. Wale jamaa kabla hawajaanza, balozi, wanaonyesha vidole viwili, yani kimoja na cha pili wanapandisha. Mimi siwezi kuiga hiyo upumbavu wao. Balozi, sasa hiyo watu wengi hawajui. Hiyo ni tusi kwa Mungu kwamba miungu iko miwili. Umeona? Shetani na nani? Hivi mnanielewa?
Amina.
Alafu unakaa unaangalia upuuzi hao. Siku zimekwisha. Mashetani yatatoka hadharani, yatatumia mipira, masuala ya michezo hii. Watafanya vitu vya kutisha, vya hovyo. Elewa vizuri hapo.
Amen.
Sio tena kulea upuuzi. Tafute Mungu wa kweli.
Amina.
Mmesikia vijana?
Amen.
Tafuteni Mungu wa kweli. Ukiona na tania leo, saa itakuja. Utatamani kutaka revealed. Yaani liwe revealed ile tukio wakati utakuwa umekwisha. Isha. Sports games. Watu wanakaa wako Ulaya wanatunga mikakati, wanaandaa program zao za siri. Elewa vizuri.
Amina.
Wewe uko huku kwetu huko. Kilabu si kiko si mkoa gani huko, wewe uko huku. Elewa vizuri.
Amen.
Unafuatilia nini kinachoendelea. Wenzako wanatangaza miungu yao. Kuna fedha zinatoka nyuma ya pazia kupitia mashirikisho mbalimbali. Ndani yao kuna maagano ya siri yanafanyika. Sawa eh?
Amina.
Wewe unakwenda unashabikia. Siku wakitoka hadharani watakwambia na sisi tunakubaliana na ushoga na usagaji, utakimbia? Utakimbia au utafanyaje? Kwa hivyo vitu ni vya kijinga, cheni kabisa. Cheni kabisa hii kitu. Haya ni mashetani, sawa eh?
Amen.
Yaliovaa miili.
Amina.
Tukisema watu hawataki, sawa eh?
Amen.
Lakini tutasema ni mashetani yaliovaa nini?
Amen. Mwili.
Unajua shida leo watu wanataka wote tuhubiri injili moja tu ya ujinga, sawa eh? Ya kukubaliana na ujinga.
Amen.
Mimi sikutumwa kwa kazi hiyo.
Amen.
Nilitumwa kusafisha kila aina ya uchafu na takataka ndani ya kanisa.
Amina. Amen.
Yes. Elewa hiyo.
Amina.
Yes. Lazima watu waone tahadhari sana.
Amen.
Basi tu hiyo cancel tuanze sasa.